Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo yanayolenga kuongeza tija na uzalishaji wa mazao na kuimarisha usalama wa chakula, Serikali ya awamu ya 4 imeandaa upya sera ya taifa ya kilimo ya mwaka 2013. Aidha, imetekeleza azma ya kilimo kwanza kupitia programu ya maendeleo ya sekta ya kilimo, programu ya kuendeleza umwagiliaji, mipango ya maendeleo ya kilimo ya wilaya pamoja na programu kabambe ya mageuzi na modernization ya ushirika na pia BRN. Kupitia mpango wa programu hizo, serikali imeongeza upatikanaji na usambazaji wa mbolea kutoka tani 241,753 mwaka 2005 na 6 hadi tani 343,687 mwaka 2013-14, sawa na ongezeko la asilimia 42.2. Aidha, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imeongeza upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima kutoka tani 10,477 za mwaka 2005-2006 hadi kufikia tani 32,340 mwaka 2013-14, ikiwa ni sawa na asilimia 208.7 ya mahitaji. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa mpango wa ruzuku ya mbolea na mbegu bora, wakulima walionufaika kwa utaratibu wa vocha wameongezeka kutoka takriban kaya 737,000 mwaka 2008 na 9 hadi kaya milioni 2.5 mwaka 2013-14. Mfumo huo wa ruzuku ya pembejeo umewawezesha wakulima kuongeza tija katika uzalishaji wa mahindi kutoka wastani wa gunia 5 hadi gunia 15 kwa ekari moja na uzalishaji wa mpunga kutoka wastani wa gunia 4 hadi gunia 20 kwa ekari moja. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa zana bora za kilimo katika kuongeza eneo la uzalishaji na kumpunguzia mkulima harubu ya jembe la mkono, serikali ilianzisha mpango wa kukopesha matrekta kwa wakulima wadogo kwa masharti nafuu. Kutokana na utekelezaji wa mipango hiyo na uhamasishaji wa sekta binafsi kuingiza matrekta nchini, matrekta makubwa yameongezeka kutoka 6168 mwaka 2005 hadi 10,064 mwaka 2014 na matrekta mkono power tillers kutoka 166 mwaka 2005 hadi 6348 mwaka 2014. Kuongezeka kwa zana hizo kumechangiwa na uamuzi wa serikali wa kuingiza nchini matrekta na kuyakopesha kwa wakulima kwa bei nafuu katika vyama vya ushirika na vikundi vya wakulima. Mheshimiwa Spika, ili kuwawezesha wakulima kupata teknolojia za kisasa zitakazowawezesha kuongeza tija katika kilimo, serikali imeongeza idadi ya maafisa ugani wa kilimo kutoka 3379 mwaka 2006 na 7 hadi 9778 mwaka 2013-14, sawa na ongezeko la asilimia 189. Aidha, ili kuongeza mbinu shirikishi katika huduma za ugani, mwongozo wa kuanzisha na kuendesha mashamba darasa kwenye halmashauri zote nchini umeandaliwa. Mashamba darasa yameongezeka kutoka 1965 yenye wakulima 51,623 mwaka 2006 hadi mashamba darasa 16,512 yenye jumla ya wakulima 345,106 mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, kutokana na juhudi za serikali za kuongeza mbolea, mbegu bora, zana bora za kilimo na huduma za ugani, uzalishaji wa mazao nchini hususan ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 9.66 mwaka 2005-2006 hadi tani milioni 16.01 mwaka 2013-14, sawa na ongezeko la asilimia 66.4. Ongezeko hilo limeliwezesha taifa kujitosheleza kwa chakula kwa wastani wa asilimia 125 mwaka 2014 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 95 mwaka 2005. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula, National Food Reserve Agency NFRA, umeongezewa uwezo wa kuhifadhi chakula kutoka tani 241,000 mwaka 2004 na 5 hadi tani 246,000 mwaka 2014 15 ili kuiwezesha serikali kukabiliana ipasavyo na upungufu wa chakula wakati wa njaa na majanga. Kutokana na uzalishaji mkubwa wa chakula katika msimu wa 2013-14, kuanzia mwezi Julai 2014 serikali ililazimika kununua tani 304,514 za nafaka zikiwemo tani 295,900 za mahindi, tani 4,674 za mtama na tani 3,940 za mpunga ili kuokoa mazao hayo yasiharibike na wakulima kupata hasara. Hadi kufikia mwezi Machi 2015, NFRA ilikuwa na tani 494,007 zilizokuwa zimehifadhiwa katika maghala yake na kiasi kingine kuhifadhiwa katika maghala ya watu binafsi. Mheshimiwa Spika, sekta ya kilimo itabakia kuwa ya muhimu sana katika nchi yetu kwa miaka mingi ijayo, kwani ndio inayotegemewa na Watanzania wengi kwa ajili ya chakula na kipato. Juhudi zaidi zitawekwa katika kuikuza na kuiendeleza sekta hiyo, hususan kuwawezesha wakulima wadogo ili kilimo kiwe cha tija zaidi na kuongeza pato lao. Huu ndio mwelekeo wa sera ya Chama cha Mapinduzi katika miaka ya 2010 hadi 2020 ambazo zitaendelea kutekelezwa katika mwaka 2015-16. Pamoja na kuwawezesha wakulima kupata zana bora za kilimo kwa gharama nafuu na kuwaunganisha na masoko, serikali itaendelea na ujenzi wa maghala yenye uwezo wa tani 5,000 wilayani Mbozi na tani 10,000 Songea mjini. Aidha, serikali itaanza ujenzi wa vihenge vya kisasa silos vyenye uwezo wa kuhifadhi tani 160,000 katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mwaka 2010 serikali ilianzisha mpango wa kuendeleza kilimo katika ukanda wa kusini mwa Tanzania, the Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania au SAGCOT. Mpango huu unahusisha ubia kati ya sekta binafsi na sekta umma, unalenga kuchochea uwekezaji mkubwa wa sekta binafsi kwa kushirikisha wakulima wadogo ili kubadili kilimo na kukifanya kuwa cha kisasa, chenye tija na cha kibiashara kwa kutumia mitaji, teknolojia na ubunifu. Ili kutekeleza azma hiyo, kituo maalum kinachoratibu uwekezaji wa kilimo katika eneo hilo kijulikanacho kama SAGCOT Center kimeanzishwa. Kituo hicho kimekuwa chachu ya kuvutia uwekezaji kwenye kilimo katika ukanda huo na kuhamasisha wakulima wadogo kushiriki kamilifu katika uwekezaji huo. Uzoefu uliopatikana katika utekelezaji wa mpango huo unaonesha kwamba pale ambapo wakulima wadogo wameshirikishwa kamilifu katika utekelezaji, tija imeongezeka kwa kiwango kikubwa, kwani wakulima wadogo hupata fursa ya kupata pembejeo, huduma za ugani na masoko. Kwa mfano, uwekezaji uliofanywa na kampuni ya Kilombero Plantation Limited katika uzalishaji wa mpunga katika shamba la Mgeta wilayani Kilombero umewezesha wakulima wadogo 8,000 kutoka katika vijiji vinavyozunguka shamba hilo kuongeza uzalishaji wa mpunga kutoka tani 2 hadi tani 8 kwa hekta. Wakulima hao wadogo pia wameunganishwa na masoko na wamewezeshwa kupata pembejeo kwa uhakika zaidi. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya masoko katika mikoa na mipakani ili kukuza biashara ya ndani na kikanda. Ili kufanikisha azma hiyo, serikali inatekeleza programu ya uendelezaji miundombinu ya masoko, uongezaji thamani mazao na huduma za kifedha vijijini. Kupitia programu hiyo, serikali imekarabati barabara za vijijini zenye urefu wa kilomita 555.3 kwa kiwango cha changarawe. Aidha, imejenga maghala 11 katika halmashauri 10 yenye uwezo wa kuhifadhi tani 1,000 za mazao kila moja. Vile vile, kupitia programu ya uboreshaji wa miundombinu ya masoko ya mpakani, serikali imejenga jumla masoko 10 katika maeneo ya kimkakati ya mipakani. Masoko yaliyojengwa ni pamoja na Nyamugali na Kagunga yaliyopo katika mpaka wa Tanzania na Burundi, na masoko ya Mkenda na Mtambaswala yaliyopo katika mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Toe wito kwa wananchi kutumia fursa za masoko hayo kufanya biashara na nchi jirani ili kujiongezea kipato na kukuza mauzo yetu nje. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2015-16 serikali itaboresha miundombinu mbalimbali ya masoko kama vile barabara, maghala, huduma za fedha na kuweka huduma nyingine muhimu kama umeme, maji na ulinzi, hasa katika maeneo ya masoko ya mpakani. Mheshimiwa Spika, serikali imedhamiria kuongeza tija katika sekta ya mifugo ili wafugaji waondokane na uchungaji na kuwawezesha kufuga kisasa. Ili kufikia lengo hilo, serikali inatekeleza programu ya kuendeleza sekta ya mifugo nchini ambayo inalenga kuboresha uzalishaji wa mifugo bora.